Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, mambo ya abduction imeanza tena. Mambo ya abduction imeanza tena. Yesterday guys, a political analyzer kwa jina la Kaka Sungura from Kisii County, yesterday alikuwa anavamiwa na kitengo cha DCI wakijaribu kumfuatilia vizuri tena zaidi. You know guys, hii kitu kimeanza kuleta wasiwasi kwa watu ambao wanafanya analysis ya wanasiasa, political analyzers. Especially even me guys, nafanya political analysis ambayo pia imeanza kunipea wasiwasi zaidi. Kwa sababu guys, it's like William Ruto is feeling like anawekwa kwa kona zaidi. Wanahabari wanamweka kwa kona juu wanafichua siri zao, siri zake mingi. Content creators, political analyzers wanaweka huyu jamaa kwa kona zaidi. So William Ruto asha realize the only way he can decide to shut down these things ni kuanza kufuatilia hao watu wenye wanazungumzia serikali vibaya. Unajua William Ruto asha realize ya kwamba kuna political analyzers wana analyze vitu ambazo zinafanyika ndani ya serikali, maovu yake wana analyze, then zinafikia watu wengi zaidi. So by doing that utakuja kuona ya kwamba William Ruto anaanza kuwa na wasiwasi, ana feel it's like amewekwa kwa kona. So yesterday Kaka Sungura mambo yalimchemkia vibaya tena zaidi. So guys, I want to continue by asking this question. Kabla tuangalie jinsi ambavyo Kaka Sungura aliweza kupitia mazito, I want to ask a simple question. Saizi guys, mi nategemea pia mtandao. Saizi nategemea mtandao, sijaajiriwa na serikali na hakuna kitu naomba serikali. Saizi singekuwa nafanya political analysis, maybe saizi ningekuwa nimeenda nimeiba, nimeuawa. Maybe saizi hata maisha yangu ingekuwa tricky. Ningekuwa nimejiingiza kwa pombe, kwa dawa za kulevya, na maybe singekuwa venye niko saizi watu wangu. So now, hawa majamaa wameanza kufuatilia watu kama sisi wenye tunajicreatia opportunity, wenye tunajicreatia kazi wenyewe, wenye tunakosa kulala, tunakosa kutulia kwa sababu ya kuendelea kutafuta hapa kwa mtandao. Unaona watu wangu, serikali imeanza kufuatilia watu kama sisi. But kabla tuangalie Kaka Sungura jinsi ambavyo aliweza kuwa trailed, alifuatiliwa vizuri tena zaidi. They wanted now to, walikuwa na Subaru pia ya kutaka kuweka huyu jamaa, they wanted just to abduct. Wacha tuongee tu kweli. They wanted to abduct him. I want you to pay attention. But before you listen guys and show me like a video kama kawaida, I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe. So sina budi ila ni kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua tena nafasi ya kulike video. Acha Mungu akutetee na kutangulie kwa kila kitu ambacho unakifanya kwa minajili ya kufanikiwa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo guys, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa mioyo mikunjufu ensure mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, hali ya hatari imetanda kwa political analyzers. Hali ya hatari imetanda kwa journalist, kwa wapiga picha hapa nchini Kenya. You know guys, mambo ambayo pia inafanyika pale Nairobi, wanahabari ndo wanaleta kwa wingi zaidi. Wanahabari ndo wanaleta kwa wingi. Bado uliona ile incident ambayo ilikuwa inafanyika pale Roysambu pia. Wanapolisi walikuwa na humiliate hawa journalist, waandishi wa habari, wapiga picha, because hawataki watoe ukweli ambao uko pale. Wanapolisi wanaendelea na mambo ya brutality, then hawataki hao watu wafanye nini? Wafichue ukweli, wa Kenya waone jinsi ambavyo wanashambulia wanahabari pamoja na Gen Zs.
And yesterday guys, in this video tunataka tuangalie Kaka Sungura jinsi ambavyo aliweza kupitia mazito, kisha tuendelee na mazungumzo zaidi. Sikiza.
Ladies and gentlemen, nikubalie nitumie lugha ya Kiswahili kwa sababu ya ujumbe ambao nataka kupitisha. Leo asubuhi masaa ya saa 3 majira ya Afrika Mashariki, nilitoka mahali ninakaa nikaendesha gari kuja Kisii Town kwa ofisi. Nilikuwa nimeitwa story ya Bosongo Vibes. Kuna channel ingine niko nayo ya Kegusi, ninafanya stories za vijiji hapa ndani na ya charity work. I hope mumeiona. So kuna familia moja ilinipigia simu kwenda maeneo moja Kisii. Baba yao alikufa, lakini kuna vile alikuwa amepanga maneno ya familia kupitia kwa mjukuu. So they called me to go and document. So nikakuja kwa ofisi asubuhi. Nilipofika ofisi nikapaki gari kwa parking lot hapa Hema Hospital. Nilipopaki gari nikampigia simu my camera person ateremke kutoka kwa ofisi akuje ili tuende kufanya story. Alipokuja akaingia kwa gari, nilikuwa on the left side. Then nimepaki hivi left side, barabara ndio hii hapa juu. Kidogo Subaru ikakuja. Hiyo Subaru nataka nichukue number plate yake vile ilikuwa inaonekana. Ndio hiyo hapo, ni KCE 207D Subaru. So ikapark to the right side, ilikuwa inakuja from the opposite direction. Ikapark to the opposite side. Wakashusha vioo, wakanisubiri. Mimi nilikuwa nageuka niende to their direction, ndio mahali nilikuwa naenda hiyo route. So nikaweka indicator, nikavuka barabara, wao wamepark from the other side, mimi nimeingia kwa highway. Wakatoa mkono kwa dirisha, wakanisimamisha. Wakaniambia shusha vioo. Nikashusha vioo. Walikuwa wawili, mmoja ni driver, mwingine alikuwa kwa co-driver seat. Wakaangalia ndani ya gari, wakasema oh, tumeona. Hivyo tu, hawakusema kitu. Wakasema oh, tumeona, just that. And then wakatusubiri tukatangulia, alafu wakaanza kutufuata kutoka nyuma. Wakatufuata like about inaweza kuwa 100 meters. Tulipofika mahali, wale mnajua Kisii kuna nyumba inaitwa Golf House, wakaingia main gate ya Gusii Stadium wakapotea. Since that time hatukuwaona. Kuuliza nikakuja kugundua kwamba hii gari ya kuzungumza na marafiki na watu wengine, wakaniambia ni gari ya DCI na inajulikana ni Subaru, gari ya DCI ya hapa Kisii, Kisii Central Police. Mimi ningependa kuzungumza na Wakenya pamoja na afisa wa polisi. Kaka, mimi ni kijana mdogo najitafutia, sijaajiriwa na mtu. Mimi nimejiajiri kwa kazi yangu ya online. Sijaibia mtu, sijaua mtu na sijawahi kosea mtu. Kwa hivyo kama wananitaka wangenipigia simu, kwa sababu namba zangu ziko in the public domain, waniambie kuja Kisii Central Police, kuna mambo tunataka urekodi statement. Nitajipeleka pale, siwezi kataa. Nitaamuka polepole nijipeleke, niandikishe statement vile wanataka, sina shida. Kama ni mambo ya political analysis ya Ruto na Raila, hii Kenya kila mtu anajitafutia, hata Raila anajitafutia. Raila kupinga serikali anajitafutia. Political analysis zangu hata mimi najitafutia kivyangu vile najua. Kwa hivyo kama ni siasa hii tunayopiga online hapa, Ni siasa inaisha. Raila wameungana na Ruto, Ruto wameungana na Raila, na huwezi ukajua kesho vile kutakuwa. Mimi niko opposition. Kama ni hiyo, sina shida. Wacha wakuje waniambie, kaka, tumeambiwa na William Ruto ufunge channel. I have no problem. Amesema unampiga vibaya, hiyo channel yako tunataka ufunge, lakini wanipatie an alternative ya kupata kipato. Wanitafutie kazi, wanipatie nifanye. Kama ni mambo mengine, basi hakuna haja ya kuja kunitafuta hapa mahali nafanya kazi, kwa sababu niko na CCTV inaonyesha jinsi ambavyo walikuja. I have no problem. I am a very humble guy, sipendi vita. So if at all the police want me, waseme kwamba kaka, tunakuhitaji kuja Central Police ama enda polisi yoyote hapa Kisii, record a statement. I will do that honorably. Na siwezi pinga mtu. But hii mambo ya kuanza kunifuatafuata kutoka nyuma na sijui what is happening. So nimeweka haya maneno ili mashabiki wote mjue na muelewe kwamba chochote kikifanyika kwangu mjue kwamba gari inanitafuta ni KCE 207D, gari la DCI Kisii Central Police. Nikipotea wao ndio wananitafuta.
Unaona watu wangu, so William Ruto asha realize ya kwamba hao watu wameanza kufichua mambo yake mengi, and that's why unaona wakati unaendelea kupiga hii serikali, unapiga serikali ili wabadilike, then wao watakuja kufanya kukushut down, na kukushut down wanatumia abduction.
There is no government policy, neither is there a police service policy, neither by the command of the police nor the ministry itself for abductions in the Republic. There is nothing like that. What IG said, what the team said, we do not have such a policy. Our National Police Service is a police service of law and order. And we will expend every resource that is before us to make sure that we apprehend criminals and we make sure that our country is a country that lives in law and order. And IG, just to say this, because of the context of what I've told you, even the discussion we have here of misuse of the computers and social media, and if the criminals and people with bad behavior have moved from being manual to the digital space, I want to tell them we will follow you there, because that is where we want to ensure that there is law and order. Because if you allow our children who are here to grow up in a society where you draw people and put them in a coffin, and share to the public or send to their friends, we will never be a country that is a country of law and order. And that is as black and white. It does not need a genius. It doesn't need a person to go to law school, let alone somebody who has been a judge, to criticize such an issue which is in black and white. The Penal Code is very clear in section 223. Threatening somebody, whether in words or in action or in picture, is a crime that attracts a sentence of up to 10 years. And as police service, I believe that we'll work together to make sure that our country is living in law and order. And let's not be so protective of social media. Saying, oh, it must be free. Countries like UK, Australia, US have recently, even as at now, put in place legal framework to protect their citizens. And as a country, we must have the confidence to also protect our citizens.
Unaona watu wangu, and that's why unaona Kaka Sungura amepeana mpaka number plate ya hiyo gari. Wapo saizi yeye atapotea, ama watu wake wandani wake wakipotea, wakikosa kumuona ama asiposhika call, then hizo ndo namba za DCI ambazo yeye aliweza kufanya nini? Hizo ndo number plate ambazo yeye aliweza kucapture. Hiyo ndo gari ambayo imekuwa ikimfuatilia. Unaona watu wangu, so mambo yamechemka hapa nchini Kenya. Na ndio maana unaona William Ruto alitumia tena Abductors kwenda kwa abduct Wajir MCA. Unaona watu wangu, angalia.
Principles of the Constitution and the law. Nobody should be abducted on or picked in broad daylight. Honorable Yusuf is believed to have been picked by state agencies. We don't know the truth, but that is the position that is being shared. The ones that dropped him back and the ones who picked him from the streets 6 months ago are believed to have been state agencies.
The MCA is currently undergoing medical checkups at Nairobi Hospital. His family described him as emotionally shaken as they await a full medical report.
From his physical appearance, it appears that he must have undergone a lot of tormentation. We pray to Almighty God that he will regain his self through proper medical attention.
Leaders in the family are calling on the government to expedite justice and ensure that those responsible for the abduction are arrested.
In this modern day Kenya, whether it is criminal elements, whether it is state agencies, whether it is other groups, abductions in whatever form or illegal confinement has no place in our country. And I want to appeal to the leadership, wherever they are, to come together and bring to an end this phenomenon. It only damages our national reputation.
Na ndio maana William Ruto anapigwa na viongozi hapa nchini Kenya. Anapigwa kisiasa. Anashambuliwa kisiasa. Na mambo yamemkataa completely. Kwa hivyo guys, mambo yamechemka, mambo yamechemka zaidi. So guys, uniambie kwenye comment section.